Hivi ndo hali ambavyo ilivyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya maandamano ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024 katika jiji la Mbeya, ambapo wapo pale Mbalizi Mbeya muda huu ambao wanawasha moto kuelekea maandamano ya tarehe 20, wakiwa wanaimba nyimbo kadha wa kadha na wakiwa pia wanaendelea kufanya majukumu yao ambayo yanaweza kuwafanya wao wawe wanaamsha siku hiyo ya tarehe 20. Na ukitazama hapo utaona namna viongozi ambao wameendelea kuwafundisha baadhi ya watu namna ya kuimba na namna ya kuweza kuongoza maandamano ya amani ambayo yatafanyika tarehe hiyo ambayo nimekutajia hapa. Na kikubwa zaidi Chadema wameendelea pia kufanya maandamano yao katika mikoa mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kufanyika basi katika mkoa huu wa Mbeya yatafanyika maandamano haya ya amani katika njia tatu, ambapo njia ya kwanza ni pale Mbalizi ambapo mikoa ya Songwe, Rukwa, Katavi pia itakuwa inakutanika pale maeneo ya Mbalizi kwa ajili ya kufanya maandamano ambayo yanahitajika kuweza kufanya. Lakini kwa upande wa Uyole yatakuwa inakutanika mikoa ya Iringa, Njombe na mikoa mingine ambayo inakuwa inafika pale kwenye upande wa Uyole, na baada hapo wanaendelea pia na maandamano ambayo yataanzia huko. Lakini ruti ya tatu itakuwa ni Isanga kule, wale watu wa Chunya basi watakuwa wanaandamana kuanzia pale, alafu baada ya hapo watakutaniana viwanja vya Rwanda Nzovwe, ambapo hapo yatakuwa yanafanyika rasmi maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa mkoa Mbeya. Na baada ya hapo mwezi huu wa pili watakuwa wanamalizia tarehe 27 ya mwezi huu kwenye jiji la Arusha, ambapo pia napo watakuwa wamejipanga ipasavyo kuweza kupata haya maandamano. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Moto wa Yanga.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.